A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inasema kasru fil manami, kuota ndoto ya ghorofa usingizini. Tunasema ghorofa kwa mtu muovu, yani mtu muovu akaliona ghorofa usingizini, basi ndoto hiyo inamjulisha fasiri hizi tatu. Fasiri ya kwanza, hiyo ni jela. Fasiri ya pili, hiyo ni dhiki. Fasiri ya tatu ni kupungukiwa kwa mali. Sasa hizo zinamhusu muotaji wa ghorofa, lakini katika mazingira ya kawaida huyu mtu ni muovu akaota ghorofa. Lakini pia ghorofa kama litaonwa na mtu mwema, mtu mwema ambaye hana shida, mtu ambaye hana matatizo katika jamii, akaota ndoto hiyo ya ghorofa, basi ndoto hiyo inamjulisha kuwa matarajio mazuri, kuvumiliwa, kuinuliwa cheo, hadhi kubwa, kuondokewa na madeni. Nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota ghorofa usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaona ghorofa, basi ndoto hiyo inamjulisha kuwa hiyo ni kazi nzuri za watu wa dini. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili tunasema hizo ni neema aina nane. Utazipata kama neema ya mali, neema ya utawala, neema ya mshahara mkubwa, neema ya uraisi, neema ya usultani, neema ya ufalme. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota ghorofa usingizini tunasema kasrun fil manami. Mtu anapolala kisha akaota ghorofa kwa mbali sana, akaliona ghorofa kwa mbali, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba fasiri zake ni tatu, kwamba huyo ni mfalme uliyemuona, au huyo ni rais wa nchi uliyemuona, au huyo ni sultani uliyemuona. Ndiyo maana ya kuona ghorofa kwa mbali. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota ghorofa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia ndani ya ghorofa, basi ndoto hiyo inamjulisha fasiri hizi mbili. Fasiri ya kwanza, unataraji kuoa. Fasiri ya pili, utaingia katika utawala mkubwa na utapata maisha mazuri na utaongokewa kwa dini yako. Ni kama jinsi anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Surat Furqani aya ya 10, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, insha ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota ghorofa usingizini tunasema kasru fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kalala ndani ya ghorofa, umelala ndani ya ghorofa na ghorofa hilo ni mali yako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata utukufu, utapata kuinuliwa, utapata cheo, utapata kuwa mtu mkubwa katika jamii na kinchi. Hiyo ndiyo maana yake kuota umelala ndani ya ghorofa, lakini ghorofa hilo ni la kwako. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota ghorofa usingizini, tunasema kasrun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umelala ndani ya ghorofa, lakini ghorofa hilo si lako, ila umelala ndani ya ghorofa bali ni mali ya rafiki yako. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mambo mazuri kutoka kwa mtu anayemiliki ghorofa. Hivyo nukta ya sita ya ndoto ya kuota ghorofa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaota kaingia katika ghorofa lililorembwa kwa marembo mazuri sana, na marembo yenyewe ni ya gharama sana, na miguuni mwako wewe ulioingia katika hilo ghorofa ukawa umevaa vivazi kama soksi au ndala au vazi lingine fulani tu, lakini hukuwa miguu peku. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utaoa mwanamke ambaye hamtadumu naye katika ndoa. Katae ndo hivyo. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota ghorofa usingizini, tunasema kasru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo kwenye vyumba vya ghorofa, au yupo kwenye ngazi anapanda ghorofa, au yupo kwenye lifti anapanda ghorofa, au umepanda kitu chochote kilicho ndani ya ghorofa, basi ndoto hiyo inakujulisha fasiri hizi tatu. Ya kwanza tunasema huko ni kuinuliwa hadhi yako. Fasiri ya pili tunasema huko ni kutukuka kwako. Fasiri ya tatu tunasema huko ni kuwa na cheo kikubwa. Na fasiri ya nne tunasema utapata katika dunia yako mambo matukufu. Hizo ndizo maana zake. Ikhwani, naishia katika nukta hii ya saba biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah tutakuja kuendelea kwa siku na wakati mwingine taaluma hizi za fasiri za ndoto. Nikwambie Sheikh Hamisi Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu tunafanya tiba za kisunna, tiba zisizokuwa na shaka ndani yake, tiba ambazo tutaweza kutibia na mashallah zinatibu vyema na ziko vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo zitakutibia kwa maradhi yako, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuponya maradhi yako. Ama pia sisi nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamisi Suleimani tunafanya dua kwa kuwaombea watu matatizo yao, Mwenyezi Mungu awaondoshe kama maradhi, mitihani ya kidunia. Lakini pia kuna mambo mazuri mtu anahitaji, anataka apate pale, anataka apate lile, basi tunaweza kumwombea kwa Allah tabaraka wa taala. Inshallah, njoo tukuombee dua. Tunasema minna dua wa min Allahi alijaba, kwamba sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujibia dua zetu. Niseme dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.